Wakulima wa shayiri katika mikoa ya Manyara na Arusha wamesema kwa mwaka 2022 wameingia katika madeni makubwa kutokana na kupata hasara kwenye kilimo hicho iliyochangiwa na uhaba wa mvua uliosababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mikoa hiyo ambayo ina wakulima 347 wanaolima kilimo cha mkataba na kampuni ya bia Tanzania TBL wameeleza hayo katika maadhimisho ya siku ya wakulima wa shayiri ambayo imefanyika kwenye mashamba yao yaliyopo katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Eneo hili la wilaya ya Monduli linakadiriwa kuwa na hekari zaidi ya 2000 ambazo wakulima wake wanajihusisha na kilimo cha shayiri.
Wakulima tumepewa mbegu kwa wakati mwafaka na pia tumelima kulingana na kanuni zote za kilimo, lakini kwa sababu sisi sasa hivi tunaangalia hali ya hewa na sio kwenye ile kilimo ya umwagiliaji, kwa hiyo imetuathiri asilimia 99.5 kwa sababu hakuna chochote ambacho tunatazamia kwenda kukivuna.
Na wengine yani hawavuni kabisa, hamna kitu chochote. Huenda unaweza kupata magunia mawili kwa kila eka moja. Sasa ukipata gunia mbili kwa eka moja, combine harvester hapo hapo, wewe mkulima hapo hapo. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo hasa inakumba wakulima wote wanaotegemea hali ya hewa.
Wakulima hao wanasema tofauti na misimu mingine yote ambao wamekuwa wakipata mavuno ya kutosha, lakini msimu huu wameathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yamesababisha kiwango cha mavuno kushuka.
Hatuna chochote ambacho tutakipeleka mwaka huu, na wasipotuangalia ina maana kwamba mwakani wakitupatia mbegu tena ni lazima watatukata. Kwa hiyo sisi tunachowaomba ni waweze kutuangalia, angalau waweze kutusamehe hizi mbegu ambazo walitupa kwa mwaka huu.
Kipindi kilichopita kuna watu walikuwa na uwezo wa kupata kwa takriban kwenye eka 50 wanavuka mpaka ekari magunia 300 wanaweza wakapata, lakini sasa hivi hali ni mbaya kutokana na hali ya hewa kwa kutokuwa nzuri.
Kwa upande wao, uongozi wa kampuni ya uzalishaji wa bia Tanzania TBL kupitia kwa meneja wa kilimo Joel Msechu amekiri wakulima hao kupata hasara iliyosababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kueleza kuwa wamekuja na mkakati wa kuunganisha na makampuni ya bima ili kuwawezesha kupata huduma hiyo itakayowasaidia kuwakinga na majanga ikiwemo ukame.
Kwa mwaka huu kiukweli imekuwa ni changamoto kwa wakulima kwa sababu mazao unayoona sio mazuri ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa mwaka huu mabadiliko ya tabia ya nchi kidogo yameathiri wakulima. Kwa hiyo hata vipato vyao kwa mwaka huu vitashuka. Lakini pia tumejifunza kwamba kwa kupitia hii sikukuu ya wakulima ya leo tumealika watu wa bima kuongea na hao wakulima kwa ajili ya wakulima kukata bima ili inapotokea janga kama hili la mwaka huu la ukame, basi mkulima asipate hasara, basi aweze kupata faida.
Maadhimisho ya siku ya wakulima wa shayiri yanalenga kuongeza ari ya kuboresha mnyororo wa thamani kwenye sekta ya kilimo. Profiti Manga, Wasafi News, Arusha.